Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Misingi mitano ya kuwa na imani iliyo sahihi. Msingi wa kwanza ni kujua nani anakuthamini kweli. Unaweza ukawa na imani na mtu unayehusiana naye kimapenzi, au unaweza ukawa na imani na mtu aliyekuajiri. Unaweza ukawa na imani na wazazi, lakini unaona kwamba wote wana kasoro. Kuna wazazi wana uwezo wa kutoa mpaka mimba watoto wao. Kuna ambao wameweza kuzaliwa katika mazingira ambayo mimba ilikataa kutoka, ndio anazaliwa kwa sababu mzazi hakumthamini kweli. Kuna watu wanakuajiri, unafikiri wanakuthamini kwa kupa mshahara, lakini kumbe wanafanya makafara na wanachukua maisha yako, unakuwa unawatumikia wao kiganga, wanafanya vitu vya kishirikina, unakuwa unawatumia wao, wakikupa mshahara, fedha unayoipata hakuna kinachofanyika. Unaweza ukasema mpenzi wako anakuthamini, lakini utakapoona ya kwamba hana mazingira ya kudumu na wewe, huwezi ukasema kwamba thamani yako ipo kwa mpenzi wako. Kwa kuna vitu vingi ambavyo watu wanasema ninathaminiwa, lakini ngoja nisikilize. Wengine wanaweza wakawa wanakuthamini kwa sababu ya kiasi unachopokea. Mtu anathaminiwa kwa sababu ya 200,000 anayopokea. Thamani ya mtu ya kweli ipo kwa Mungu. Thamani ya kweli ya mtu ambayo anaweza akathaminiwa ipo kwa Mungu peke yake. Nitaka nikukumbushe leo, ili uwe na imani sahihi, lazima ujue nini unakithamini zaidi ya vingine. Kama haumthamini Mungu kuliko chochote, bado hujaanza kuishi. Ndio maana injili inahubiriwa ili upate akili. Anasema chanzo cha maarifa ni kuwa na akili ya kwamba Mungu anakuthamini. Usipojua ya kwamba Mungu anakuthamini, utampa nafasi mwingine nafasi ya Mungu. Watu wengi wanapata matatizo na hata wakimwomba Mungu, Mungu hawezi kuwajibu kwa sababu hapana nafasi ambayo Mungu ametaka kwao. Lazima nafasi ya Mungu irejee kwa njia ya wewe kupata maarifa. Unajua kitu chochote ambacho unakiona katika dunia hii kipo kwa njia ya vile unavyokitazama. Matatizo sio matatizo, ila vile unavyoyatazama matatizo. Na Mungu kwako sio Mungu hata kama unamwita Mungu, ila vile unavyomtazama. Pokea jicho jema lenye ufunuo linaloonyesha ya kwamba unajua Mungu ni nani kwako. Sema amen. Nataka nikusomea andiko moja hapa litakusaidia. Sema amina. Ukiona kwamba watu ni ndugu au marafiki wengi hawakuthamini. Ukiwa unaumwa, watu wengi huwa wanakupa pole tu, lakini wengi wanatoa michango. Michango mingi ni baada ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanathamini maiti kuliko uhai wa mtu. Kwa watu hawajui kuthamini, yupo Mungu anayejua kuthamini. Unanisikia ninachosema? Kuna vikundi vya kufa na kuzikana, ila hakuna vikundi vya kwenda kuwaona wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanathamini aliyekufa ambaye hana faida tena. Wanashindwa kuthamini. Ndio maana Yesu aliwalilia walio hai, hakuwalilia waliokufa. Anajua kuthamini Yesu. Sisi watu tunalia kwa ajili ya waliokufa ambao hata tukiwalilia hatuwezi kugeuza jambo lolote. Yesu anayekuthamini anakutafuta ukiwa hai. Hivyo ulivyo ukiwa hai, Yesu anakutafuta kwa sababu yeye anajua kuthamini. Kama ambavyo ukiona wagonjwa hospitalini hakuna anayewaona, wakati mwingine wengine hawana mtu wa kuwaona. Lakini huyo huyo mgonjwa akifa, kila mtu wa zengo eti anachanga mchango aweze kwenda kumzika marehemu. Na mara nyingine hata usipoenda msibani unapigwa penalty kwa ajili ya marehemu. Lakini alipokuwa hai labda wangempelekea hata dawa akapona, hakuna. Wanamthamini mtu akiwa amekufa. Yesu ni tofauti. Alikuja, na ndio maana wokovu hautaupata baada ya kufa, unaupata ukiwa hai. Maana Yesu anajua kuthamini. Pokea thamani ya jicho lenye kuona sawasawa. Ujue maisha haya huna haja ya kuionea haya Injili. Yesu pekee ndiyo aliye na thamani yako.
Anayeweza kujua maumivu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Yeye ana uwezo wa kuwa karibu kuliko mpenzi wako, maana akikaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Ana uwezo wa kuwa ndani yako kuliko ngozi yako. Ana uwezo wa kuwa ndani yako kuliko damu na mifupa ulio nayo. Pokea undani wa Yesu kwa njia ya neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo la hai. Sema, thamani yangu ipo kwa Mungu. Tena thamani yangu ipo kwa Yesu. Ndio maana hata ndoa watu wanaanza kuitana majina ya kila aina, ni kama wanathaminiana. Hane carpet, mtu anatembea kama kuna tetemeko. Anapotoka sebleni mpaka chumbani ni kama ndio malkia wa nyumba, ataitwa kila jina na mwenzake, ni kama anamthamini. Lakini siku zinavyoenda anaacha kuitwa Hane carpet, anaacha kuitwa mpenzi sijui darling, anaanza kuitwa mama fulani. Utasikia tu mama Zakayo au mama Shimo, anaanza kuitwa hilo jina. Baadaye thamani inapungua, anaanza kuitwa wewe, baadaye anaanza kuitwa mbwa. Kwa nini? Kwa sababu thamani dumuyo ipo kwa Yesu peke yake. Yesu ndiye atakaye kuthamini tangu ukiwa mtoto mpaka unapoingia kaburini. Pokea neema ya kuambatana na Yesu wakati wengine wanamkataa, wewe uambatane naye katika jina la Yesu. Imani ya kweli ni kujua nani anayekuthamini. Usije ukaweka imani katika watu wanabadilika. Usije ukaweka imani kwa wakuu wanaporomoka. Hata wakuu nao wanaishiwa vyeo, maana cheo ni uongo, hakidumu. Yupo mwenye cheo ambaye hakuumbwa, hana mwanzo wala hana mwisho. Cheo chake kipo kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Cheo chake kinadumu milele. Nisikilize ninachokisema. Oh, kuna Mungu ambaye haondoki maisha yako yote, yupo, na utakapomhitaji ana huruma nyingi. Hata hivi leo haujangamia ni kwa sababu ni huruma zake, kwamba wewe hauangamii, sio kwa sababu unaenda kwa waganga. Hata hao waganga angekuwa amewaangamiza, anaonea huruma, nao tunawaombea ili wampokee Yesu. Nisikilize, yupo ambaye anakuthamini, yuko ambaye yeye peke yake anajua thamani yako, maana yeye anajua watu wanathamini wenye magari, watu wanathamini wenye orofa, lakini yeye anajua ya kwamba baada ya kifo mtu haendi na gari, haendi na orofa. Hivyo anatazama tofauti na mwanadamu. Pokea neema unaposikia sauti ya Injili. Hii ni sauti ya upendo wa Mungu, sio wa mwanadamu. Ni sauti inayokutafuta usipotee milele. Ni sauti inayokutafuta upate kutoka kwenye gereza ambalo watu wote wasiojua thamani ya Mungu wanaingia humo. Gereza la jehanamu lililo juu ya lililo chini ya nchi. Hili gereza ni baya, hautakiwi uingie huko. Ndio maana Injili inahubiriwa, hata kama wengine wanaidharau, lakini ipo hivyo. Maana ukimdharau Mungu umedharau uhai wako, umedharau thamani yako, umedharau heshima yako. Pokea neema leo ya kuyathamanisha maisha yako. Pokea neema ya kumpokea Yesu kwa jina la Yesu. Sema amen. Tunasema hivi, weka misingi mizuri ya imani yako. Oh, kwa kuthamanisha. Nani ni wa thamani kwako? Watu ni waongo sana. Sema amen. Ni waongo. Ni waongo sana. Usije ukamwona mtu mrembo, labda amebeba kansa, amebeba HIV. Thamani yake si katika urembo, thamani yake ni katika utakatifu, thamani yake ni katika kumjua Yesu, thamani yake ni katika kuwa na moyo safi. Maana nisikilize, huna namna ya kuishi, kwa sababu hata ukijiona ni wa thamani, hukujiumba wewe, huwezi kumkataa aliyekuumba. Lakini vipo viumbe hapa tunavyoshindana navyo, vilivyogeuza mawazo ya watu, mitazamo yao, hawamwoni Mungu aliyewaumba, wanajiona wao ni kama walijiumba. Wengine hawasali hata kusali, hawampi Mungu muda, kwa sababu Mungu aliwapa muda, wao hawana akili ya kumpa muda aliyewapa muda. Nisikilize, heri wewe uliye na muda hata jioni ya leo kwa ajili ya Mungu aliyekupa muda wa kuishi. Una heri kwa sababu thamani yako ni ya kudumu. Pokea neema ya kuishi hapa duniani na kuishi uzima wa milele. Pokea neema ya kuwa thamani wakati huu wanapoishi na hata baada.
Ya maisha haya. Mungu akupe neema ya kufumbuka macho. Yule mkuu wa ulimwengu anayepofusha fikra za watu wasimuone Mungu. Oh, pokea neema hii jioni ya leo ukaanze kuona thamani ya Mungu anayekuita, thamani ya Mungu anayetaka kuponye, akuokoe, akukomboe. Oh, pokea neema hiyo ikafika mpaka kwenye malango ya familia, ikafika kwenye biashara, ikafika mahali popote. Oh, Bwana akajitambulishe. Leo jioni naona Bwana anaenda kujitambulisha kwako ya kwamba wewe ni wa thamani. Hautarudi na ugonjwa, hautarudi na umaskini, hautarudi na mabaya. Ipo neema inaenda kukuthamanisha. Mwache Bwana aende akajitambulishe kwako. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, unamwona mtu ni wa thamani, mtu yeyote heri asingalisaliwa asiyemjua Yesu. Mtu yeyote sio wa thamani kama hajampokea Yesu. Yesu alisema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa nini Yesu alikufa kwa mateso mengi? Alipigwa, akadhihakiwa, akafanyiwa vituko. Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Watu walimuona anapigwa na Mungu, lakini hakupigwa na Mungu. Alipigwa kwa ajili yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ujue maisha yako kwa ajili ya dhambi, thamani iliondoka. Thamani iliondoka kabisa. Thamani iliondoka kabisa. Ilipoondoka thamani, ile thamani ilirudishwa na Yesu pekee. Kila mtu alikuwa anapotea milele pasipo msalaba wa Yesu. Kila mtu alikuwa anaenda kuangamia asipate tena. Waone wanadamu hivi kama unavyoona wanaringa, wanatembea, lakini hakuna mtu mwenye kitu cha ziada pasipo Yesu. Maana mtu ni maiti anayetembea, wakati wowote anafariki, anaondoka duniani. Ndivyo ilivyo maisha haya. Sio maisha ya kudumu, ni maisha yanayopita haraka. Tumeazima uhai, tutumie kwa muda tu. Ndivyo ilivyo. Watu wanaweza wakalinga, lakini hata kaburi lina akili. Kaburi linakufundisha ya kwamba mtu adumu milele. Wengine mmewaona warembo matajiri wengi sana waliokuwa wanaona wanaishi, wengine mliongea nao, unashangaa siku ya pili hayupo tena, hayupo tena, amelala, hapana anayeweza kumwamsha. Sio mpenzi wake, sio wazazi wake, sio yule anayemlea, hapana, ameondoka na asionekane tena. Inabaki mzoga na uozo. Maana maisha haya yanapita haraka. Mwanadamu asipojua anaenda ulimwengu mwingine. Haya maisha ni ya maandalizi ya milele yako. Je, wewe usipothamini nafasi ya Yesu utaenda wapi? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hata ufumbe macho, kaburi halitafumba. Hata ukatae, kifo hakitakukataa. Oh, siku moja utaelewa baada ya kifo ni hukumu. Ndio maana Mungu amekupa hiari ya kumkataa au kumfuata. Ameweka hiari. Siku ya leo lazima ujue unayo nafasi ya kumkubali Mungu, kwa sababu hiari ni ya kwako, kwenda mautini au kwenda uzimani, kwenda jehanamu ya moto au kwenda mbingu takatifu. Hiari ni yako. Mungu asipokuwa wa thamani, Mungu asipokuwa wa thamani kuliko ndugu zako, bado hujajua Mungu, bado hujampokea. Wengine wameacha wokovu kwa ajili ya ume zao, wengine wameacha wokovu kwa ajili ya ugumu wa maisha, wengine wameacha wokovu kwa ajili ya matusi na maneno mabaya wanayopokea. Lakini tunaojua thamani ya Mungu tunasema hivi, hatuionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao ukombozi. Tumekombolewa hapa duniani na tunautazamia uzima wa milele. Hata tukifa sio hasara. Kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Hatuna hasara, maana tumeandikiwa damu ya Yesu. Hata malaika wanatusubiria, wanauliza hao ni wakina nani? Yesu anawajibu ni watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora. Oh, nisikilize, unaweza ukawa mtakatifu duniani, wewe ndio ulio bora. Walio bora sio matajiri, walio bora sio warembo, walio bora sio ambao wana mashamba, walio bora ni watakatifu. Maana baada ya maisha haya, kama hujampokea Yesu, ni heri usingalizaliwa. Huna thamani yoyote, utaenda jehanamu ya moto, utaingia mauti ya pili. Heri ukeuke leo, Bwana anakuita. Heri ukeuke leo, uache mabaya. Heri ukeuke leo, anakuita kwa huruma, anasema hata kama injili ni kama upuuzi. Nisikilize, ujapokuwa mjinga hautapotea. Unapompokea Yesu hautapotea. Leo Yesu amesema niseme na wewe, niseme na wewe. Imani yako iko wapi? Unathamini fedha? Fedha unazithamini? Yupo mtu alikuwa ni tajiri sana, rafiki zake wa Freemason, Illuminati walimchukua wakiwa wanamzika, walimwagia fedha nyingi na pombe, wakamwambia tumia hizi sasa, kunywa na pombe hii. Ndugu wakakasirika, mbona wanamfanyia dhiaka marehemu? Wakamwambia ya kwamba kila mtu ni ubatili, hata ajivunie fedha, kuna wakati atashindwa kuzitumia. Nisikilize wewe unayeishi, Yesu ni thamani inayodumu. Yesu ni thamani isiyokwisha. Yesu ni thamani ambayo utaikuta hata baada ya maisha haya. Na vile mwanadamu alivyofumba macho, anaona ya kwamba yupo, lakini hajui ya kwamba maisha haya yanapita haraka, yanapita haraka. Tumeona watu wanakufa, tumeona magonjwa yanaongezeka, tumeona watu wanahofu, wengine hata wanachukua tahadhari zote, lakini bado wanapotea. Kama ambavyo umeona corona ilivyoondoa matajiri, inawaacha masikini. Mungu anafundisha ya kwamba hata wa matajiri watakufa. Kwa nini? Mungu ndio uhai, yeye ndio pekee uzima, hapana uzima nje yake. Yeye ndio uzima katika mwili, nafsi na roho. Amekamilika, ni Mungu mkamilifu. Pokea ukamilifu wa thamani yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Kama unampokea Yesu, unapokea thamani yako. Unapomkubali kwamba yeye ni wa thamani, maisha yako yanabadilika. Yesu akusaidie. Nyanyua mkono wako juu. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Tazama, Yesu anakuja. Tazama, Yesu anakuja. Tazama, Yesu anakuja. Tazama, Yesu anakuja. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Tubu dhambi, Yesu anakuja. Tubu dhambi, Yesu anakuja. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Usipotee uende jehanamu. Nyanyua mkono wako juu. Oh Yesu, asante Kwa ajili ya jioni ya leo. Yesu, mguse hata mmoja aujue ufalme wako, akujie wewe uwezaye kuokoa, maana haikanushiki kabisa. Wote wakujia wewe, wote unawaokoa kabisa kabisa kabisa, una uwezo. Oh Baba, ninaomba damu yako ishuke imguse mtu akujue wewe, Mungu wa kweli na wa pekee, Mungu wa kweli na wa pekee, na Kristo Yesu uliyemtuma, katika jina la Yesu Kristo. Orebo shekaraparash rima savarosha lekesia paya. Sante Yesu. Hallelujah. Sante Yesu. Sante Yesu. Tumalizie andiko la mwisho, Luka 16. Luka 16. Isha parapasuvarusha. Luka 16 mstari wa 19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro aliwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yalianguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba lamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa. Yule tajiri naye akafa. Kwa maskini na matajiri wote wanakufa. Biblia inasema hivyo, yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yule tajiri alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole majini, aburudisha ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, mfumbue macho hata mmoja jioni ya leo asikaidi neno hili. Thamani yako sio kwenye utajiri wala sio kwenye kusali. Kama unasali hujaokoka, ujue dini zitawapeleka watu wengi jehanamu. Wanasali lakini hawajampokea Yesu anayesali. Nisikilize, usihusiana na Yesu nje. Hakuna mtu anayevua nje nguo. Ukivua nje nguo nje ya nyumba yako haujithamini. Ni vizuri sana ukajua ya kwamba mambo mazuri yanafanyika ndani. Pokea neema ya kukubali na kupondeka na kuvunjika na kunyenyekea, hata ukubali kuokoka, upite lango la kuzaliwa mara ya pili, lile lango ambalo ni Yesu, lile lango ambalo ni uzima. Oh, usikie sauti ile ya mchungaji wa kweli, yule mchungaji mwema, yule mtangulizi wetu, yule aliyekufa kwa mateso mengi, alipigwa viboko, akadhihakiwa. Huyo ndiye ambaye unatakiwa mpokee katika jina la Yesu. Pokea neema ya kujua thamani yake, upate nafasi ya kumpokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baada ya kukataliwa ombi hilo, tajiri akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii wawasikilize hao. Wakati watu wanasema usiwasikilize manabii, Ibrahim alimwambia yule aliyekufa kwamba hauwezi ukatoka kwenye mateso. Akamuomba ya kwamba sasa kama mimi siwezi, Oh, naomba watume wale ndugu zangu wako kule duniani wakapate mtu wa kuambia watubu dhambi wasije mahali pa mateso. Ibrahimu akamwambia wanaye Musa na manabii wawasikilize hao. Wewe unasikiliza? Wewe unasikiliza. Kama unamheshimu Mungu, nyanyua mkono wako juu, inamisha kichwa chako. Nataka waombee ndugu zako. Ndugu zako hawana thamani kama wamjui Yesu. Undugu wa kweli ni ule ambao damu ya Yesu imepita, sio damu tu ya baba yako. Undugu wa kweli wenye nguvu ni ambao damu imepita. Kama haujapitishwa na damu ya Yesu, kama damu ya Yesu haijapita kuondoa dhambi yako, hauna thamani. Wewe ni wa kupotea milele. Naongea kama Mungu aishivyo, nikinyosha mkono huu wa kinabii. Yeyote ambaye anaishi asiyemjua Yesu ameikana ile imani. Kwa maana hiyo, wasioamini wameshakuhukumiwa hata kabla ya kifo. Hawana namna, hawana namna ila kutubu, kwa sababu kila ambaye hana Yesu ndani ya moyo wake hana maisha, hana maisha, hana maisha. Kwa kuwa duniani haya maisha ni ya muda, yako maisha ambayo utaishi milele. Wewe sio mwili unavyojiona, wewe ni roho. Roho yako ndio itaishi milele. Roho yako ndio ya thamani. Ndio maana kama haujui roho yako ni ya thamani, ukifa watu wanapoteza thamani. Ukifa hawezi wakabaki na mwili wako. Ukifa hawezi, wanakuzika kama mbwa, maana thamani yako ilikuwa ilipokuwa roho yako. Unapokuwa na roho, kila mtu anakupa vazi, anakupa chakula, lakini roho yako ikiondoka huna thamani. Yesu alikuja kuokoa roho yako ili thamani yako iwe ya kudumu, iwe ya milele. Kumbuka, mimi ni mjumbe wa Mungu. Unaweza ukanikataa au ukakubali, lakini nimetumwa nikueleze habari za uzima wa milele, habari za Mungu wa kweli na wa pekee, Mungu asiyedanganya, aliyeumba viumbe vyote, atakayehukumu mataifa yote, kwamba kila anayeishi atasimama mbele zake atoe hesabu ya kuikataa Injili. Kumbuka, wewe unayenyenyekea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Leo hii unaweza ukafanyika mwana wa Mungu. Usipotee milele, usipotee milele. Maria paka sore. Oh Yesu, wasaidie watu za Mungu mahali hapa. Yesu anakupenda mno, hata wewe uliye mbali unayemwonea aibu Yesu hakuonei aibu wewe, anakuthamini. Bado kitambo. Sikiliza, ukiiba watu wanakupiga, hawakuthamini kwamba unaweza ukatubu ukaacha wizi. Wanakupiga, labda askari wakusaidie. Nisikilize, watakupiga ndani ya nyumba, utapoteza uhai. Afadhali leo umpe Yesu. Ana uwezo wa kuondoa hiyo hamu ya wizi, ana uwezo wa kuondoa hiyo hali inayokushinda, maana dhambi huwezi ukaishinda. Yupo anayeshinda dhambi, anaitwa Yesu Kristo. Atakupa uwezo na wewe wa kuishinda dhambi, na dhambi haitatawala ndani ya maisha yako. Pokea neema ya kumkimbilia Yesu. Siku moja utaona ya kwamba maneno haya yalikuwa ya thamani. Unaweza ukapoteza hadithi za kina Shigongo, hadithi na gazeti la Sani utazipoteza, lakini hautapotea. Maneno haya hayatapotea ndani ya moyo wako, aidha unayakubali au unayakataa. Ezekieli aliambiwa sema nao, aidha wanakataa au wanakubali, lakini waambie, nimwambie hapo, mtu mwovu utakufa, hautaishi usipomwonya. Oh, mimi nabii nitakutaka mimi nayaacha haya kwenu, kwamba miamue ninyi, mnamkataa Mungu au mnamkubali, mnaacha dhambi au mnaendelea nayo. Nisikilize, nimetumwa na sauti ya Bwana inaulilia mji, katikati ya mji inaulilia mji. Kwa huruma zake anakuita before is too late, kabla muda hujaisha. Time is running out, muda unakimbia mno.
Unakimbia juu ya maisha yako, na kavile tumefishwa tusijua nini kinachokuja. Mwanadamu hujui kinachokuja mbele, unajivuna, unaona umefika, lakini makaburi yatakufundisha ya kwamba hauna lolote. Hata bajaji kukugonga unaondoka wai. Wengine wamekufa kwa kugongwa hata na baiskeli. Mwanadamu ana kitu gani cha kujivunia maisha yake? Nisikilize, thamani yako iko na Yesu Kristo tu. Thamani yako iko na Yesu Kristo tu. Nisikilize, nisikilize, ipo sehemu kama ambavyo kuna magereza ya serikali na serikali ya Mungu inalo gereza linaitwa Jehanamu. Wote wanaokosa kwa dhambi wataingia kwenye gereza la Jehanamu. Bwana anataka, yupo ambaye alifika kwenye hilo gereza peke yake. Hakwenda Musa, hakwenda Elia, hakwenda Daudi, alienda Yesu peke yake. Akachukua hati ya mashtaka ya wewe kuingia Jehanamu, akasema wote watakaompokea hawataenda huko. Hautaenda huko ukimpokea Yesu, hautaenda huko ukimpokea Yesu, hautaenda kwenye gereza ambalo hata mashetani wanaamini na kutetemeka, wanaogopa ile jehanamu ya moto, wanaogopa. Walimwambia Yesu kwa Wagerasi, usitupeleke shimoni. Walikuwa wanaogopa jehanamu ya moto. Leo hii mashetani wapo bize kuwadanganya wanadamu. Umedanganyika kifikra, haujui ya kwamba una mwisho wewe, una mwisho mwanadamu, una mwisho mwanadamu, una mwisho mwanadamu. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mungu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Thamani yako iko kwa nani? Je, ni nani anakuthamini kweli? Naona malaika.